Tunapofurahia miaka 62 ya uhuru wa taifa letu, sisi wilaya ya Kinondoni tunaiona Tanzania yetu, wilaya yetu ya Kinondoni imeendelea kuimarika sana, na kuimarika huko ni kwenye kila eneo. Kwenye sekta ya elimu mathalan, sasa hivi tuna shule 188 za msingi, lakini shule za sekondari tunazo 91. Tuna huduma ya maji inayopatikana kwa asilimia 98 kwenye wilaya yetu ya Kinondoni. Maji sio tatizo. Tuna mtandao wa barabara za lami kilomita 296 kati ya kilomita 1600 na kitu, na mwaka unaokuja 2024 tutatengenezewa barabara zenye urefu wa kilomita 53. Kwa hiyo miaka hii 62 sisi wilaya ya Kinondoni tunajivunia mafanikio makubwa kwenye sekta ya elimu, kwenye sekta ya afya, kwenye sekta ya kilimo, kwenye sekta ya miundombinu na sekta ya usafirishaji. Maeneo haya yote yameendelea kuimarika na hayo hayaelezwi kwa kuhadisiwa. Ukifika Kinondoni, ukitembea unayaona haya yote na unayafurahia. Yes, bado tuna changamoto ambazo zipo. Ni sisi sasa wilaya tunaendelea kutafsiri maono makubwa ya Mheshimiwa Rais kuyaleta kwenye wilaya yetu ili tushirikiane na wadau, tufurahie sera na mazingira mazuri ya uwekezaji ili wawekezaji wengi wajenge viwanda hapa, lakini pia tuwe na uwekezaji kwenye kuongeza thamani ya bidhaa mbalimbali ili idadi yetu ya watu 982,000 iwe soko zuri kwa bidhaa zetu za hapa ndani. Kwa hivyo miaka hii 62 ya uhuru tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa utulivu, kwa amani na maendeleo ambayo tunayaona, lakini hata mataifa yaliyoendelea yanaona sisi, na ndio maana mwaka wa 2020 tarehe 1 mwezi wa 7 Tanzania ilitajwa ni nchi yenye uchumi wa kati. Hiyo yote ni mikakati mizuri inayofanywa na serikali hii ya Mama Samia. Tuna miradi ile kama ya Mkukuta, ya Mkurabita, tuna mipango ya maendeleo ya 2021, 22, 25, 26. Ukiipitia hiyo, serikali imejizatiti kuhakikisha uchumi na maendeleo ya watu yanaendelea kuboreka, na sisi ni sehemu ya hayo mafanikio makubwa ambayo serikali imeendelea kuifanya. Sisi tunaendelea kumwombea rais wetu na kutekeleza yale yote ambayo amekuwa akitutaka sisi wasaidizi wake tutekeleze kwenye miradi, kutoa elimu bora, kuhudumia vizuri wananchi wetu kwa maana ya afya, na zaidi kutatua migogoro ya ardhi ili wananchi waweze kuzitumia ardhi vizuri kama rasilimali muhimu ya kiuwekezaji na kimaendeleo. Nashukuru sana.
Mbili ya uhuru kwetu sisi ni muhimu sana kwa sababu kama halmashauri ya manispaa ya Kinondoni tumeweza kuona maendeleo makubwa sana ambayo kwanza napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwa ameruhusu fedha nyingi zije kufanya miradi mbalimbali katika halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni. Leo hii tunavyozungumza kwamba halmashauri ya manispaa ya Kinondoni tumekuwa na jumla ya vituo vya afya 35. Sisi tuna kata 20 lakini viko 35. Maana katika population ya watu 982,328 ambao ni population yetu ya Kinondoni, tumeweza kuangalia jinsi gani tumepeleka huduma ya afya karibu na watu. Kwa hiyo ndani ya kipindi hichi tumefanya mambo mengi sana, na ukija kwenye upande wa elimu kama alivyozungumza wenzangu, maendeleo ni makubwa sana. Leo hii tuna jumla ya shule za msingi 188. Hii ni hatua kubwa sana, na katika hiyo tumeanzisha mfumo sasa. Katika hizi shule za msingi tumeweza kuleta mitaala kwa lugha ya Kiingereza. Tulianza na shule chache mwanzoni, tulianza na shule ya Oysterbay, lakini sasa hivi tumekuja mwaka huu wa fedha ambao unaanza tumeongeza tena shule nyingine 4. Na huu utaratibu utazidi kuendelea kwamba katika kila shule ya kata basi kwa kuna shule moja ambayo inatoa mtaala kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo kumekuwa na improvement nyingi katika sekta ya elimu pia. Na ukija ukaangalia kwenye sekta nyingine, sekta kwa ajili ya kuinua maisha ya watu. Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni nadhani moja kati ya halmashauri ambazo zinafanya vizuri kabisa katika kuhakikisha kwamba tunatenga fedha ambazo zinaenda kusaidia wakina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Leo hii kuna fedha ambazo tumeshazitenga sasa hivi shilingi bilioni 5 na milioni 200, hii kwa ajili ya kwenda kugawa katika awamu ambayo inafuata. Juzi tumeona waziri mkuu aliweza kusema kwamba hii mikopo ifunguliwe, kuna utaratibu tunaosubiri ili tuweze sasa kufungua hili dirisha na kuwapatia. Hiyo ni nini? Hii ni jinsi gani ambavyo tumeweza kupiga hatua.
Mwanzoni tulikuwa tumeweza kutenga pesa kidogo sana. Ukiangalia tangu halmashauri ilipoanzishwa mwaka 2000 tulikuwa tunaweza kukusanya mapato ya ndani ya bilioni 9 tu. Leo hii tunazungumzia halmashauri ya manispaa ya Kinondoni tunakusanya si chini ya bilioni 62.9. Kwa hiyo ni maendeleo mengi na tunatenga fedha nyingi, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuruhusu sasa hizi fedha ziweze kufanya miradi mingi ya maendeleo. Kwa majina naitwa CPA Joseph Regasira, ni naibu mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni.
Kwa majina naitwa Mwalimu Maria Samuel Hoza kutoka shule ya sekondari Mzimuni, wilaya ya Kinondoni. Ni kweli kwamba kuna mwamko mkubwa sana wa elimu na ufaulu pia umeongezeka kwa asilimia kubwa sana. Kwanza kabisa ni hali ya viongozi wetu wa serikali kutambua umuhimu wa elimu na kuamua kuwekeza ili watoto waweze kujitambua. Awali tulikuwa tunasoma pasipo kuelewa, je, baada ya masomo tuna faida gani tunayoipata? Lakini kwa sasa watoto wanasoma wakitambua kabisa kwamba baada ya kusoma aidha anaweza akawa daktari, anaweza akawa mhandisi, anaweza akawa rubani na kadhalika. Kwa hiyo watoto wenyewe wana hamasa ya kusoma. Lakini pili, kitu ambacho kinapelekea ufaulu kuwa mkubwa zaidi ni walimu wenyewe kutambua wajibu wao. Kwenye kutambua wajibu, walimu wamebadilisha mbinu za ufundishaji. Mwanzoni walikuwa wanafundisha sana kwa kuegemea nyaraka ama ufundishaji kupitia vitabu na kadhalika. Lakini sasa wana mbinu shirikishi, yaani mafunzo si tu ya kutoa mwalimu yeye mwenyewe, bali hufundisha kwa kuegemea maarifa ambayo pia watoto wanayo. Kwa hiyo ukimpa nafasi mwanafunzi kujieleza jinsi anavyoelewa jambo fulani, inatoa nafasi ya wewe mwalimu kutambua umfundisheje na hatimaye uweze kufikisha ama kutimiza ndoto za mwanafunzi. Lakini cha mwisho ambacho naweza nikasema kimesaidia pia katika kuongeza ufaulu mkubwa sana kwa wanafunzi ni jinsi ambavyo serikali hasa ya awamu ya sita ambavyo wametusaidia sana sisi walimu kutupa vitendea kazi kama vishikwambi. Vitendea kazi hivi vimetusaidia sana kuweza kudownload material mbalimbali hasa kwa upande wa namna ya kuweza kufundishia. Sasa hivi naweza nikawa na utata kwenye jambo fulani, lakini nikaingia kwenye mtandao moja kwa moja. Nina kishikwambi, kazi yangu mimi ni kuweka data, nikishaweka data, naweka material ubaoni, watoto wanasoma, wanaweza pia wakasoma vitu vingi vingi vingi, na hivyo ufaulu kuongezeka kwa manufaa ya taifa na walimu sisi kujivunia vijana wetu kwa ujumla. Asante.
Kwa majina naitwa Lydia William Maswaga, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya Nanasif Sekondari. Katika miaka 62 ya uhuru kwa upande wa elimu, mimi kama mwanafunzi naona mabadiliko makubwa, kwa sababu ukiangalia hapo zamani katika upande wa elimu kulikuwa kuna miundombinu ilikuwa mibovu. Kwa mfano madarasa yalikuwa machache, uhaba wa viti au vifaa vya kujifunzia. Pia kulikuwa na wataalam, yani walimu wachache. Kwa hiyo katika hiyo miaka 62 ya uhuru hadi kufikia sasa hivi, mimi naona mabadiliko makubwa, kwa sababu kwa sasa hivi kuna madarasa mengi, shule zimejengwa, walimu wa kutosha, miundombinu yani imeboreshwa, kwa sababu tunaposema elimu wani nyanja zote, ukiongelea madaktari, ukiongelea nani, walimu, waendesha ndege, watu wengine wote, yani hao wote wanazalishwa kutokana na elimu. Kwa hiyo katika kuboreshwa kwake kumeleta mafanikio kutokea miaka 62 ya uhuru.